Kama tawi la Mapinga CCM, kwa baadhi wale waliohusika na kukihujumu Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu, sisi tuna mwongozo wa katiba yetu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tutaangalia mwongozo, tutaangalia katiba inasemaje kwa hawa wote wanaotokana na tawi hili la Mapinga waliosababisha kukihujumu chama na kuonekana kwamba chama kimeshindwa. Tutahakikisha kwamba wanachukuliwa hatua za kisheria ndani ya chama.
Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kishindo. Kishindo hiyo nadhani inaosha dhahiri hii karatasi na nilipiga picha, ndio maana nimeleta kwa ushahidi tosha kwamba Chama cha Mapinduzi, kutokana na kuhujumu Chama cha Mapinduzi, kutokana na viongozi wa serikali kutaka Chama cha Mapinduzi kishike madaraka, wakaamua kutengeneza forgery hii hapa. Wanasema sisi tumeshindwa kwa kura 20.
Walichokifanya, wakawateka wale watumishi waliopewa jukumu la kusimamia uchaguzi, wakawateka wale watumishi, wakawatumia kwa maslahi yao, wakikandamiza Chama cha Mapinduzi na wakatangaza ushindi wa chama cha Chadema. Nasema kutangaza ushindi, sio kushinda, kwa sababu tunafahamu Chama cha Mapinduzi ndio kilishinda, si ndio? Ndio. Kwa takwimu hizi Chama cha Mapinduzi ndio kilishinda, si ndio? Ndio. Wao walichokifanya ni kutangaza mgombea waliomtaka, sio walioshinda.
Kwa matokeo haya ya kubumba bumba, kura nyingine hazionekani, wana kazi ya kufanya. Kwa hiyo naomba muwe watulivu, tusubiri sheria ifuate mkondo wake. Baada ya matokeo, nimesoma kanuni ya uchaguzi ya serikali za mitaa ya 2024. Baada ya kuona mapungufu ya uchaguzi, nikasoma kanuni, nikaona kifungu kinachoniruhusu kupinga matokeo katika mahakama ya wilaya.